Sema asante tena kwako Mwokozi kwa sababu ya asubuhi njema ambapo Bwana nitakuwa nina heshima ya kusema neno kwa watoto wako. Nitakuwa na nafasi Bwana ya kunena neno lako katikati ya kusanyiko hili, katikati ya umati huu wa watu wako. Sasa Bwana nakuomba unitumie upendavyo, utakavyo, ujuavyo. Nitumie Bwana katika nguvu, mamlaka na uweza wako mwenyewe. Nashuka na kunyenyekea kwako Bwana, si mapenzi yangu bali mapenzi yako yatimie. Si Bwana utashi wangu mimi, bali utakacho Bwana kitimie. Asante kwa sababu ulimuona mtu fulani, uliliona hitaji la ndugu yule na dada na mama yule. Na sasa Bwana unanileta mbele za uso wa watoto wako ili niweze kusema kile ambacho ulikitayarisha na kimo ndani ya moyo wako kwa ajili ya mtu huyu. Sasa Bwana sema naye katika jina la Yesu Kristo. Nitumie Baba utakavyo wewe mwenyewe Bwana, katika jina lenye mamlaka la Yesu Kristo. Hakika sifa, utukufu na shukrani vyote Bwana ni mali yako mwenyewe, itakuwa ni toka sasa na hata milele na milele yote, katika jina la Mungu Baba, Mwana na hata Mungu Roho Mtakatifu umefanya. Kwa furaha mbele za Bwana tena niombe tuseme mara nyingine amina kwa Yesu Kristo. Hallelujah. Tafadhali uketi uweponi mwa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Na sasa niko tayari kuleta neno. Niwashukuru Rivers of Joy International, watoto wetu, vijana wetu, mabinti zetu, wana wetu. Asanteni kututumikia vizuri. Wape makofi Rivers of Joy International. Hallelujah. Leo tutaanza mfululizo mwingine tena wa kitabu cha Matendo ya Mitume, na tutaanzia sura hii ya 11. Tumekuwa kila mwaka tunakuwa na muda ama majuma ambayo tunayatenga kukiangalia kitabu cha Matendo ya Mitume, na ni muhimu sana kila mwaka tuwe tunatazama kanisa la kwanza, kanisa la Yerusalemu, namna ambavyo lilianza na namna ambavyo lilitanuka, liliongezeka, lilikuwa, lilisambaa. Ni muhimu sana kutumia kitabu cha Matendo ya Mitume kujitazama sisi wenyewe kama kanisa, kama tunakwenda sawasawa na jinsi ambavyo Kristo mwenyewe alipokuwa akilianzisha kanisa, ndivyo alivyofanya, ndivyo alivyotoa maelekezo kwa wale ambao walimsikia moja kwa moja mubashara. Walikuwa na Yesu moja kwa moja, walisikia kwake na wakaenda kutenda kama alivyokuwa ametoa maelekezo. Moyo wangu ni kwamba Bwana atasema nasi kanisa la Victory Christian Center kwa sura takribani 5. Tutafanya kidogo mwezi wa 8 na mwezi wa 9, wote tutakuwa tunatazama na kukaza juu ya kitabu cha Matendo ya Mitume. Na leo tutaanza na sura hii ya 11. Bwana Yesu apewe sifa sana. Muhimu nikumbushe ya kwamba kitabu hiki anakiandika mtumishi wa Bwana mwinjilisti Luka. Luka anaandika kitabu hiki cha Matendo ya Mitume na kitabu cha Injili ya Luka chenyewe. Luka anakaza kwenye Injili ya Luka kusema juu ya maisha ya Yesu Kristo. Yesu Kristo kama mwana wa Adamu, anakaza akimsema Yesu katika maisha yake kama mwanadamu. Na kitabu cha Matendo ya Mitume, Luka anakaza juu kwanza kabisa ya namna ambavyo kanisa linaanza, namna ambavyo kanisa linatanuka, na jinsi ambavyo ujio na kushuka kwa Roho Mtakatifu kunashuka juu ya kanisa, na kanisa linachipuka, na kanisa linasambaa, na kanisa linaongezeka kwa kasi isiyokuwa ya kawaida, likiwa linaongozwa na watu wasiokuwa na elimu sana. Sura ya 4 imesema wazi ya kwamba walipotazama Petro na Yohana na kutambua ya kwamba ni watu wasio na maarifa na wasio na elimu, wakastaajabu sana, wakajua ya kwamba kwa kweli kabisa walikuwa pamoja na Bwana Yesu Kristo. Yesu alikuwa pamoja nao. Ngoja niseme kitu tangu ninaanza hapa mwanzoni. Tunahitaji tukikaa katikati ya watu wamuone Yesu kupitia maisha yetu. Tunahitaji tukikaa katikati ya watu hapo mitaani kwetu, humu kanisani na mahali pengine, watu wamuone Kristo kwa kuyapitia maisha yetu. Wamuone Bwana, wamuone Kristo, wamuone Yesu Kristo kupitia maisha yetu. Na kuombea Kama watu walikuwa hawajamuona Kristo vizuri kupitia maisha yako, Bwana akasababishe kupitia ujumbe wa siku ya leo waanze kumuona Kristo maishani mwako, waanze kumuona Bwana kupitia maisha yako, waanze kumuona Kristo kwa usemi wako. Paulo anapomwandikia Timotheo akisema hususan kwa vijana ya kwamba mtu asiudharau ujana wako, bali katika ujana wako ukawa ni mwenendo unaofuata na waamini wengine katika usemi, katika imani, katika upendo, katika mwenendo wako. Ni mahali ambapo ni muhimu sana kila mwamini, si vijana tu, tukikaa mahali popote tuwe kielelezo kwa watu wasioamini. Sema yetu, upendo wetu, imani yetu na maisha yetu vikamthibitishe Kristo ya kwamba amebadilisha maisha yetu. Na kanisa la Bwana nisaidie tuseme amina nzuri kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo Luka anaandika akisema hayo, anakaza kwenye matendo juu ya Roho Mtakatifu. Anamsema Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni kwamba Kristo ni Bwana juu ya kanisa, lakini Roho Mtakatifu ni Bwana ndani ya kanisa. Yeye ndiye mchungaji kiongozi wa kanisa hili. Yeye ndiye aliyekaa katikati ya ibada hii. Mkutano nisaidie kusema amina nzuri kwa Bwana Yesu Kristo. Ndiye mchungaji kiongozi. Sura ya kwanza amesema ahadi ya Roho Mtakatifu. Anasema mstari wa 4 ya kwamba msiondoke Yerusalemu, subirini mngojee ahadi mliyosikia kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza katika maji, lakini ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu. Na anasema mstari wa 8 ya kwamba mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Baada ya nguvu kushuka, anasema mtakuwa ni mashahidi wangu hapa Yerusalemu, mtaenda mpaka Judea, mtasambana Samaria, na mtakwenda mpaka mwisho wa nchi. Anasema kwanza mtavikwa nguvu. Roho Mtakatifu ni nguvu. Amen. Roho Mtakatifu ni nguvu. Ni nguvu ndani ya mwamini mmoja mmoja, lakini pia ni nguvu ndani ya kanisa la Yesu Kristo. Ni bahati mbaya sana tunatumia nguvu nyingine nyingine kutafuta madhihirisho. Lakini ndugu zangu, nguvu ya kanisa, siri ya kanisa, uweza wa kanisa, mamlaka ya kanisa yapo katika nguvu ya Roho Mtakatifu. Yamo ndani ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu hakuna kanisa. Kuna dini, kuna mazoea na mapokeo. Bila Roho Mtakatifu hakuna kanisa. Kanisa ni Roho Mtakatifu. Kama hatuna Roho Mtakatifu ni mapokeo, ni desturi, ni dini, ni dhehebu, ni taasisi, ni shirika, ni kulipa watu mishahara, ni kuwalipa watu posho, ni itaishia kuwa ni biashara tu. Mtaanza kugombania kiti kikubwa ni cha nani, kiti kidogo ni cha nani, anayelipwa nyingi ni nani, anayelipwa kidogo ni nani. Lakini alipo Roho Mtakatifu, biashara ni kuvua samaki, biashara ni kuleta watu kwa Yesu Kristo, biashara ni kujenga ufalme wa Bwana, biashara ni kuwatafuta waliopotea na kuwaleta kunduni mwa Bwana. Biashara ni kuwaleta walio nje ya zizi waingie katika zizi la Yesu Kristo. Mkutano sema ameni kwa Yesu Kristo. Ndipo sura ya kwanza inamalizika akiwa amekaa nao muda wa siku 40 baada ya kufufuka. Biblia inasema alijidhihirisha kwao kwa muda wa siku 40. Na kuna kitu cha muhimu sana nikisema kidogo, muda hautanitosha kidogo. Anasema akiwafundisha na akisema mambo yanahusu ufalme wa Mungu, akifundisha na kukaza juu ya ufalme wa Mungu. Tunaweza kuwa na manjonjo ya kutunga maujumbe matamu matamu, mazuri mazuri, lakini Yesu ujumbe wake ni ufalme wa Mungu. Tunaweza tukawa na jumbe tumepata kule mashuleni, tumesoma soma huko matheolojia mengi mengi, tukawa na manjonjo na mambwembwe, lakini ujumbe Yesu hata anapowatuma watu wanafunzi wake anasema nendeni hubirini juu ya ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu, kuhubiri juu ya ufalme wa Mungu, kusema juu ya ufalme wa Mungu. Saidia kusema amina kwa Yesu Kristo. Sura ya pili mstari wa kwanza sema hata siku ya Pentekoste ilipotimia, kukaja uvumi kama uvumi ukawakalia katika kile chumba wote. Mstari wa 4, wakajazwa Roho Mtakatifu na kunena katika lugha nyingine. Kuna habari ya siku ya Pentekoste, kutimia kwa siku ya Bwana katika maisha yako. Sura ya kwanza ni ahadi tu. Sura ya pili Bwana anatimiza ahadi zake kwako. Watu wanadhani utabaki ni mchovu miaka yote. Hautakuwa mchovu miaka yote.
Wanadhani hautakuja kuajiriwa miaka yako yote, utaajiriwa. Wanadhani hautafanya biashara, hautakuja kufanya biashara ikatokea. Utafanya biashara na biashara itatokea. Tulikuwa na mama tunatoka hapa baada ya ibada ya kwanza, mshirika mmoja akatufuata hapa akatuambia na ushuhuda, amejaribu biashara miaka mingi sana, anasema hatimaye Bwana amefanya mpenyo. Hatimaye Bwana Mungu, Bwana si dhalimu. Sisi tukikuahidi uwe na kidogo na akili yako ya ziada ujiongeze. Tunaweza tukabadilisha ahadi zetu kwako anytime. Tutakwambia vitu vimebadilika, mazingira yamegeuka, vitu vimebadilika kidogo. Lakini Yesu akihidi, hana cha mazingira, hana hali imebadilika. Yesu ni mwaminifu katika ahadi zake. Akisema ndio, hakuna anayeweza kusema hapana. Akisema hapana, na hakuna anayeweza kusema ndio. Akifungua mlango, hapana mtu awezaye kufungua. Katika Ufunuo amesema ya kwamba yeye afunguaye wala hapana awezaye kufunga. Sema amina kwa Yesu Kristo. Akifungua mlango, amefungua mlango. Akifungua njia, amefungua njia. Akiachia baraka, ameachia baraka. Akiachia mpenyo, ameachia mpenyo. Akiachia kibali, ameachia kibali. Utapokea kwa Bwana. Wakapokea ahadi ya Roho Mtakatifu. Sasa ile ilikuwa kichocheo cha mlipuko wa kanisa la kwanza. Kanisa la kwanza jeuri yao ilikuwa kwenye maombi na Roho Mtakatifu. Lazima ufahamu hivi vitu. Jeuri ya kanisa la kwanza, kumbuka, sikiliza hiki kitu. Kanisa la kwanza wengi walikuwa ni wavuvi wa samaki, wakulima wa vitu vidogo vidogo. Kwa hiyo hawakuwa na kiburi cha fedha. Kiburi chao kilikuwa kwenye kuomba. Wakifungwa wanaenda kuomba kanisani. Wakiambiwa nyamazeni, wanakimbilia kanisani kuomba. Wakiona hawana nini, wanakimbilia kanisani kwenye maombi. Halafu waliposhukiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu wakiwa hawana majibu, soma kitabu cha Matendo ya Mitume, unasikia Roho Bwana akasema. Walipokuwa katika kusali, Roho Bwana akasema. Walipokuwa katika maombi, Roho Bwana akasema. Yani hawakuwa wasomi, lakini walikuwa na uweza kuingia kwenye chumba cha habari cha mbinguni, wakapata taarifa za kimbinguni, wakapata habari kutoka moja kwa moja kwa Bwana. Ndio maana waliyakabili mazingira magumu ya wakati wa imani yao. Na kuombea jazo Roho Mtakatifu. Neno langu ni ya kutia moyo kanisa. Tafika kwenye ujumbe niliosoma baadaye kidogo, lakini nataka nikutie moyo, kaza katika kuomba. Haleluya kwa Bwana. Sura ya 3, Petro na Yohana kwenye mlango mzuri wa kanisa, hekalu, wanamkuta kiwete, wanamkuta yuko pale anaomba msaada, wanamwambia hatuna fedha, hatuna dhahabu, tulicho nacho tutakupa kwa jina la Yesu. Wana jina la Yesu, sema amina kwa Yesu Kristo. Wao wana jina la Yesu. Kwa jina la Yesu inuka uende. Wakamuinua akaingia hekaluni. Kulingana na Torati, kwa sababu ni kiwete, kwa sababu ni kilema, kwa sababu ni mlemavu, hakuwa anaruhusiwa kuingia ibadani, hakuwa anaruhusiwa kuingia hekaluni, hakuwa anaruhusiwa kuja kufanya ibada madhabahuni. Torati ilikuwa inamkataza. Lakini Yesu akiingia katika maisha ya mtu, anavunja nguvu za Torati, anavunja mipaka iliyowekwa na wanadamu. Sababu Musa aliwapa amri 10 tu, tunafahamu Musa alipewa amri 10 na Mungu, lakini walivyozizidisha zilizoongezwa zikawa zaidi ya 600. Kazi ilikuwa ni sheria nyingi mno, zaidi ya sheria wame amplify, wame multiply, wame tafsiri, wame imply, wameongeza na kwenye Torati zikawa sheria 600, mzigo mzito mno. Lakini Petro na Yohana pale mlangoni wasema hatuna fedha. Wewe umezuiliwa kwenda, destiny yako haiko mlangoni, destiny yako haiko nje kule, destiny yako haiko kule mtaani, destiny yako iko madhabahuni, destiny yako iko nyumbani mwa Bwana. Destiny yako iko nyumbani mwa Bwana. Sema amina kwa Bwana. Ndio maana Daudi anasema afadhali nafurahi wakiniambia twende nyumbani mwa Bwana, sababu anajua ndiko anakokwenda kufahamu nini ambacho Bwana amekitayarisha katika maisha yake. Wale wanamwambia wewe sio mtu wa getini, tunakutoa ambako watu wamekuweka, tunakupeleka kule ambako Mungu anataka uwe.
Wamesema wao watakuwa wagetini na kusaidiwa. Lakini anasema Petro, tunakutoa hapa ambako umewekwa na sheria. Tunakutoa hapa ambapo umewekwa na sheria na taratibu za wanadamu na sheria za wanadamu. Tembea, toka huko. Wanampeleka kwa neno la watumishi wa Bwana. Biblia inasema ya kwamba akaingia hekaluni akirukaruka na kumsifu Bwana, akirukaruka na kumsifu Bwana. Kanisa liseme amina kwa Yesu Kristo. Mimi nahitaji watu wa kunisaidia na msinikimbie wa Kristo. Amen. Msije mkanikimbie. Lakini nataka niseme wanadamu watakusaidia mpaka mahali fulani. Mwanadamu ni mwanadamu, ana mipaka. Huruma Nkone ni Huruma Nkone, una mipaka. Mwanadamu ni mwanadamu, ana mipaka. Mungu hana mipaka. Mungu hawekewi mipaka. Mungu hana mwisho. Ndio maana kuna vita ulizonazo hazitahitaji connections zako. Na muhimu sana tukusaidie. Yesema katika Yeremia, amelaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyie mwanadamu kuwa kinga yake. Lakini amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, amfanyie Bwana kuwa ndiyo kinga ya maisha yake. Tazame Bwana. Mtazame Bwana. Nasema mtazame Bwana. Nasema tena mtazame Bwana. Narudia tena nasema mtazame Bwana. Naruhusu niongee kama mchungaji wenu wa Kristo. Ninyi mabinti mmeolewa na vijana watanashati, wana vihela vyao fulani, Mungu amewabariki. Tulieni kwa Mungu ninyi, wasiwadanganye. Na vijana mmeoa vibinti virembo vizuri, tulieni kwa Mungu ninyi, sicheze na Mungu, tulieni kwa Mungu. Watu tunabadilika, watu tunafikia mwisho wetu, ni Mungu peke yake habadiliki. Ndio maana moja ya majina yake, definition yake ni unchangeable. Unchangeable, asiyebadilika. Moja ya majina Yesu ni asiyebadilika. Mwambie jirani yako Mungu habadiliki. Mwambie vizuri. Semeni kwa nguvu wa Kristo. Wa Kristo, haleluya. Taji Mungu. Tulia. Acha kiburi, acha majivuno. Tulia kwa Mungu. Tulia kwa Bwana. Kwa hiyo wakamleta akaingia hekaluni, miiko imevunjwa, mipaka imevunjwa, sheria zimevunjika. Walikuwa wanamwambia huwezi kuimba Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana kutoka kanisani. Yeye ndio ameanzisha chorus. Yeye ndio anaongoza praise kanisani. Wao hawachezi, lakini yeye anacheza. Ngoja niseme kitu mchana wa leo. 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 Tukija hapa kanisani, unapomsifu Bwana, usiangalie angalie watu, watakuvuruga ibada. Watakuvuruga ibada, watakuharibia ibada. Wamekuja kufanya ibada. Hujaja kwa mangine hapa, wamekuja kufanya ibada. Usio unafanya ibada unaangalia angalia watu, utakuvuruga. Kwa sababu kuna watu tuko nao hapa kanisani hajawahi kuachishwa kazi. Haleluya! Huyu hajawahi kuachishwa. Kuna mwingine tangu ametoka UD. Yeye amekuwa promotion, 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 tangu ametoka UD. Huyu ataimba kama wewe ambao umekaa hujapata kazi miaka 5. Haleluya! Mtaimba sawa ninyi wa Kristo. Sasa ukiona kuna hata kwenye maombi, kwa hiyo tunapoomba, omba yako wewe ambaye umekaa unatuma applications za barua upati kazi, au umesimama kazi una mwaka hauna kazi. Unaelewa Mkristo? Mnanielewa Kristo? Wakristo mnaelewa? Umekaa una vitu vinakuvuruga, una vitu haviendi sawa si sawa, vitu vyako fulani vimekataa. Wewe unapoimba tunatakiwa tuone dalili za mtu ambaye kweli anapita mahali fulani. Kwa hiyo ukiomba wewe, tunategemea wewe maombi yako. Unajua hata Hana aliomba mpaka Samuel akasema huyu mama atakuwa na kitu. Unaelewa Mkristo eh? Huyu mama atakuwa lazima na kitu. Sasa wewe unaomba vitu vyako vimestaki mwaka miwili, mitatu, minne, Tunataka kuomba na mtu ambaye katoka UD, alikuwa na first class, akafika moja kwa moja kazini, akapandishwa cheo, akanini cheo. Ehe. Wakristo wanaelewa neno la Bwana mchana wa leo. Ashukuriwe Bwana ambaye ni wa haki. Baadhi kati yenu mnaomba maombi ya kubipubipu, ibada za kubipubipu. Unajua Petro alimwambia Anania, utakufa, nitakuua kwa neno. Sio kwa sababu unacheza na Roho Mtakatifu. Na kuombea Mkristo wa Victory Christian Center, focus kwa Bwana Yesu Kristo. Shika Yesu sawa sawa, mfuate Yesu sawa sawa, tumikie Bwana. Sema amina kwa Bwana mchana wa leo. Kanisa sema amina kwa Yesu Kristo. Lile ambalo ninyi mliokataa waashi, sasa Mungu amelifanya kuwa ndio jiwe kuu la msingi. Tutahubiri Injili, tutafanya kazi ya Bwana. Kwa hiyo wakaendelea na ujasiri mkubwa wa kumtumikia Bwana. Ngoja niseme imani yetu inaendana pia na kupita mapito. Tunapitishwa hapa, kila mmoja usiangalie nimevaa suti, sijavaa suti, nimevaa raba, nimevaa sijui zile za vijana vijana zile. Wote kila mtu ana kapito kake. Tunaimba wimbo hapa, ule wimbo wa praise. Tunaimba, tunaimba, tunaruka, tunacheza, tunadance, tunamshukuru Bwana. Lakini baada ya ibada hii kila mtu ana muziki mwingine anamsubiri baada ya ibada. Kweli si kweli wa Kristo? Hiyo kesho Jumatatu tunajua inavyokusubiria. Ile ni chapter nyingine ile. Ile ni kitu nyingine inakusubiri iko pale. Na baada ya ibada unajua mwenyewe kuna vitu ambavyo lazima ukavitatue, ukavisete huko. Sasa ngoja nikwambie ndugu yangu ya kwamba ni muhimu sana hata tukitulia mahali hapa, angalia wakati wako na ukuji. Lazima kutakuwa na persecutions kwa sababu ya imani, wokovu kwa sababu ya imani. Moja kitu ambacho wanakisema ni kwamba wakati mwingine umaskini wa kanisa la kwanza ulikuwa ni wa kisiasa. Roman Empire iliwabana kiuchumi ili waweze kusarenda. Waweze kusarenda. Ashukuriwe Bwana, sasa hivi tuna mabilioni wameokoka, tuna viongozi wa kiserikali na kisiasa wameokoka, tuna watu wasomi wameokoka, tuna watu wataalamu wameokoka. Lakini wakati ule ilikuwa ni imani ya watu masikini, imani ya Yerusalemu ile. Kwa hiyo kuwabana kiuchumi, mirija njia zikibana za uchumi ilikuwa ni kuwafanya waweze kusuffocate, kukabwa. Wakiwa wakikabwa then watasalimu amri. Ashukuriwe Bwana ya kwamba ametupa neema, tunaokoka, tuna magari, tuna miji, tuna elimu, tuna maendeleo. Ashukuriwe Mungu, mpeni Bwana sifa na utukufu kwa wakati tulionao sasa. Lakini imani hii haitutoi kwenye kupita mapito fulani. Vita yako sio ya kawaida. Unacheza tu na wokovu nyingi. Vita yako sio ya kawaida. Tulikuwa tunaongea na mke wangu, tulikuwa tunasema kabla sijasafiri, tulikuwa tunasema sisi yani tunafikiria hivi mtu asiyeokoka au hata aliyeokoka haombi, hivi anaishije? Ana survive namna gani? Sisi tumeokoka, tunampenda Mungu, tunajitoa, tunaomba usiku mchana, ni maisha ya maombi, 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 maombi. Lakini vita tunazokutana nazo, vitu ambavyo tunakutana navyo ni kila wakati ni puzzle, ni vitu vya kushtua. Najiuliza, Mkristo ambaye hana maombi, hana neno, ibada za kubembelezwa, mpaka ambiwa atakuja kuimba Upendo Nkone ndipo anakuja kanisani. Kama hakuna Upendo Nkone haji kanisani. Huyu anaishije? Wewe utaishia kwenda kwa mganga wa kienyeji tu, lazima utaishia kwa mganga. Kwa sababu mimi naviona kama vita inazidi kuwa intense, kama adui kajipanga, anajua hii ni wa Kristo anakaribia kurudi, Kristo anakaribia kurudi, anajua hii ni lala salama. Ngoja na mimi ni kama paka aliyefungiwa chumbani, ukimpiga kuna ile lala salama, anarudi nyuma, anajipanga, anakuja amenyosha makucha yake mbele, anakuja kukurarua. Ndivyo ambavyo shetani anafanya. Sura ya 7, Stefano anahubiri mahubiri makali sana, kali sana, makali sana. Anamwambia Wayahudi, anamwambia kwamba yule Yesu mliyemsulubisha, maneno magumu sana kumwambia Myahudi, Bwana amemfufua. Anapiga injili ambayo haina ile tunasema political correctness, jana anaiachilia ilivyo live. Halafu wanamkamata, wanamuua, anaishia pale Stefano.
Yule ndiye mfia dini wa kwanza, anakufa kwa ajili ya Kristo. Biblia inasema ya kwamba wakati anakufa, Yesu ilibidi asimame. Yesu aende kumpokea Stefano. Kifo cha mtu anayekufa kwa sababu ya kumtetea Bwana Yesu Kristo. Zamani kwa na wimbo tunaimba kwenye nyimbo za Injili na tenzi za rohoni. Teteni, teteni Yesu mlio askari, inuweni bendera, mkae tayari. Sema amina. Tetea Yesu, sema Yesu. Lakini tunapaswa kumsema Yesu, tunapaswa kumsema Kristo. Hana watu wengine wanaotegemea isipokuwa kanisa lake hapa duniani. Ndilo limseme Yesu Kristo. Haleluya kwa Bwana. Ndilo limtangaze Kristo, limseme Kristo. Sura ile ya 8, Sauli analitesa kanisa, linapitia mateso mengine ya pili ya kanisa makali. Kapewa kibali na wakuu wa viongozi wa dini kwenda kutafuta nyumba kwa nyumba waamini wa njia ile ili kuwaburuta na kuwapeleka Yerusalemu na kuwatesa, akiwa anafanya mateso kwa kanisa. Njiani akiwa anakwenda barabara inayoitwa Dameski, akakutana na Yesu Kristo, akakutana na Bwana Yesu Kristo, akakutana na Yesu Kristo na kuombea wale ambao wanatesa maisha yako. Bwana akutane nao. Bwana akutane nao. Alipokuwa anafanya uharibifu, alikuwa na ujasiri mkubwa sana. Alipokutana na Yesu, huwezi ukaamini, Sauli aliyekuwa mbabe akaanguka chini, akawa kama mfu. Halafu Yesu akamtokea mahali pale. Halafu Yesu akamwambia, huwatesi wa Kristo ila unanitesa mimi. Sauli, Sauli, kwa nini unanitesa? Wengi wanadhani wanatutesa sisi, wanakutesa wewe, lakini hawajui wanamtesa Yesu ambaye ndiye Bwana wa maisha yako. Wanamgusa Yesu. Ndio maana Yesu lazima kuna wakati atainuka, ataonekana, atataka ajithibitishe, atataka aonyeshe kwamba sio wewe bali ni mimi ndani yako ndiye anayetafutwa. Kanisa sema amina kwa Yesu Kristo. Ngoja niseme kitu nakipenda sana kitu hiki. Unajua wakati mwingine Mungu anatuma watu ambao hukutegemea kuja kutetea maisha yako. Unaweza wakaja kama malaika wenye mabawa, lakini unaweza wakaja katika fomu ya binadamu wa kawaida kabisa, kama complete human beings, binadamu wa kawaida. Wanakutetea kwenye boardroom. Kuna watu wanataka kumaliza kule kwenye kikao cha boardroom, ama kuna vitu wanavitaga kule pre-meeting. Unafahamu maana pre-meeting eh? Kuna kikao kinafanya maamuzi, ukija huku ni kuhalalisha tu. Naelewa ninachokizungumza. Sauli yuko chini, Sauli amelala chini, hawezi kuongea tena. Yesu anasema sasa kuna mtu anakuja, atakupa maelekezo. Kuja mtu anampa maelekezo, ndiye anaenda kumtambulisha sasa kwa mitume. Anaenda kusema jamani, huyu naye ni mwenzetu, naye ni chombo kiteule kwa ajili ya Bwana. Wao wana ile ufahamu ya kwamba huyu ni terrorist, huyu ana mabomu, huyu sije kwa amevaa mabomu anakuja kutuzuga hapa atue. Lakini anasema hapana, huyu ni chombo kiteule kwa ajili ya Bwana, mkubalini. Anamsemea vizuri. Hao ndio malaika anawazungumza, wanakusemea vizuri, wanakutambulisha vizuri, wanakutetea mahali fulani. Sema amina kwa Bwana Yesu Kristo. Malaika Gabrieli kazi yake ni kupeleka information. Mnafahamu wa Kristo wale wamepita Bible school. Yeye ni mtu wa habari, yeye ni mtu wa taarifa, kwenda habari njema, utapata ujauzito kwa Roho Mtakatifu, naondoka zangu, habari nimemaliza. Kuna malaika anaitwa Mikaeli. Umewahi kumsikia Mikaeli? Yeye si wa habari, yeye ni wa vita. Akitokea ni vita, ni mapambano. Ndio maana Daniel alipokuwa anaomba muda wa siku 21, Mungu amemtuma malaika Gabrieli, peleka jawabu. Daniel yuko baba, oh, angalia mateso ya Babeli haya, hawa Babeli. Baba. Daniel anaomba, anaomba haoni mpenyo, anaomba haoni mpenyo, unaomba huoni mpenyo. Mungu akajua kuna mfalme wa anga la Uajemi amezuia, ngoja nitume malaika wa vita.
Mikaeli akatokea. Mikaeli alifika, ilikuwa ngumi moja tu. Ngumi moja tu. Mfalme wa anga la Uajemi pao chini. Halafu jibu linakuja na malaika Gabrieli. Sema amina kwa Yesu Kristo. Unahitaji wote wafanye kazi kwako. Upate taarifa kutoka kwa Bwana, upate habari kutoka mbinguni, upate taarifa za Bwana juu ya maisha yako. Lakini vikichelewa, vikizuiliwa, vikikataliwa, Bwana atume malaika Mikaeli aje apige mangumi pale wanaoharibu vitu vyako, wanaozuia mipango ya Bwana juu yako. Malaika Gabrieli ashuke apige, pige, pige. Sema amina kwa Yesu Kristo. Petro, ukisoma pale ile passage ya kwanza, anasema juu ya neema ya Mungu. Neema ya Mungu. Anasema jamani, yule roho ambaye Mungu alitujaza naye ndiye yule yule Mungu amewajaza na hao mataifa pia. Halafu anasema mimi ni nani hata nimzuie au nimpinge Mungu, withhold God. Mimi ni nani? Kuna vitu Mungu anafanya kuonyesha kwamba hana mipaka. Watu wengine hampati miujiza kwa sababu gani? Kuna namna akili yako ya biology, ya physics, ya chemistry, ya bookkeeping, ya masters ya finance imekwisha kutune mind yako kwamba hivi ndivyo kwa kawaida ingetokea. Achana na Mungu wewe. Hivi ndivyo ambavyo kwa kawaida inapaswa kuwa. Mungu haendi na kawaida. Mungu ni Mungu, yeye hana mpaka wa kibinadamu. Baadhi hampokee miujiza kwa sababu mmemfanya Mungu afanye kazi kulingana na ufahamu wako, kulingana na degrees zako, kulingana na elimu zako na uzoefu wako. Mungu hayuko hivyo. Anasema mimi ni nani hata nimzuie Mungu, nimpinge Mungu? Akiamua kuwajaza watu hata wasiotahiriwa, mimi ni nani nimpinge Bwana? Akiamua kuwabariki watu hata ambao nisiowataka, mimi ni nani nimzuie Bwana? Akiamua kumpa mume, kumpa mke mtu ambaye hata haziungi naye, mimi ni nani nimzuie Bwana? Sema amina kwa Yesu Kristo. Ndio maana hata kama watu wanakuchukia, utaolewa katika jina la Yesu Kristo. Wape kadi ya mchango, waingize kwenye WhatsApp group ya kamati, wao wenyewe ndio wa left kwa jeuri yao. Ndio maana hata kama watu hawataki ufanikiwe, utafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Sasa Mungu anasema, Petro anasema mimi ni nani hata nimzuie Mungu asifanye anachotaka kufanya? Wao katika maboksi ya kichwani mwao ni kwamba lazima mtu wa Mwebrania ndipo atajazwa Roho Mtakatifu. Mungu anasema sio lazima awe Mwebrania, hata kama ni Mkaisaria, hata kama ni mtaifa, mimi naweza nikamjaza na Roho Mtakatifu, naweza nikambariki na baraka zangu, naweza nikajibu mahitaji ya maisha yake, na kuombea Bwana afanye maajabu kuwashangaza ambao wameweka mipaka ya maisha yako. Kuna watu wamekuwekea mipaka hawajakwambia tu. Sema kwa hii degree uliyosomea wewe, hii degree watu hawafanikiwi. Mungu anataka avunje ule mpaka ambao amesema hizo degree hazifanikiwagi. Kwa aina jinsi ulivyo hutakuja ufanikiwe. Mungu anataka awashangaze, afanye surprise. Mkristo sema amen kwa Yesu Kristo. Passage inayofuatia ni passage inahusu, nadhani ni Paulo na nani? Paulo nani wanakwenda na Sila nani? Wanakwenda Corinth. Wanafika kule. Wakiwa kule kwa mara ya kwanza ndipo waamini wanaitwa Wakristo kwa mara ya kwanza wakiwa kule Korinto. Kwa mara ya kwanza, muhimu sana. Huku mwanzo hatujaona neno Mkristo, ilikuwa ni wanafunzi wanafunzi, lakini hapa neno Wakristo linaanza. Na passage ya mwisho ndio hiyo sasa, kwamba anasimama huyu nabii Agabo. Agabo anasema ya kwamba njaa inakuja. Walikuwa ni kundi la manabii wengi wametoka Yerusalemu kwenda huko Korinto. Wakiwa kule Agabo anasimama. Agabo anasema jamani, njaa inakuja dunia nzima. Of course katika ulimwengu wake Agabo alikuwa anajua dunia nzima ni pote, lakini ukweli kabisa ilikuwa ni ile himaya ya dola la Rumi. Nchi zote zilizokuwa chini ya Rumi ndizo zilikuwa zinazungumzwa dunia nzima. Kwa hiyo ghafla kanisa la Korinto ambalo lilikuwa ni branch tu ya Yerusalemu, ni umisheni ulioanza na kanisa la Yerusalemu, wakakusanya misaada, wakakusanya vitu, wakawatumia ndugu zao wa Yudea.
Wakapeleka zawadi kule, wakapeleka misaada kule. Nachotaka kusema cha kwanza ni hiki ya kwamba usikae kila wakati unatazama ya kwamba misaada yangu lazima itoke Marekani, itoke Uingereza, itoke sijui mahali gani. Mungu anaweza akatumia Afrika kuponya maisha yako. Kuna watu unadhani misaada lazima itoke kwenye mataifa makubwa, kwenye ulimwengu mkubwa, kwenye watu wakubwa. Kanisa dogo, kitabu kidogo, washirika wachache, ni mataifani, wakakusanya misaada, wakampa Paulo, wakampa Barnabas, sijui na nani, wakasema pelekeni kwa wazee wa kanisa huko Yerusalemu. Usikae unaangalia njia moja ya Bwana kufanya miujiza kwako. Wewe uwe wazi kwa Bwana. Akija nyuma unapokea, akija kwa mbele utapokea, akija kwa kulia utapokea, akija kushoto utapokea. Uwe tayari, Bwana akija utapokea muujiza kwa namna yoyote ile. Sema amina kwa Yesu Kristo. Bwana akafanya. Lakini jambo jingine la nguvu sana ni kwamba, ndugu zangu, Mungu wakati mwingine si tu ni kwa sababu ya wokovu unapata matatizo. Wakati mwingine ni natural disasters tu zinatokea. Ni mambo ya kawaida. Yasikufanye ukapaniki, yasikufanye ukaogopa, yasikufanye ukawa na hofu sana. Ni mambo ambayo kila mtu yanamgusa, kila mtu yanamfikia. Tulia, uwe na utulivu ili uweze kupata hekima ya namna ya kuyatatua, namna ya kuyashughulikia, namna ya kuyamaliza. Uwe na hekima na utulivu, usipaniki, usikurupuke. Ni muhimu sana ukajua ya kwamba Bwana yupo kwenye control ya maisha yako. Bwana yupo kwenye kudhibiti vitu ambavyo vingeathiri maisha yako. Shetani alikuwa ategemea hata leo ungelikuwa uko hai leo. Shetani alikuwa ategemea kwamba leo ungekuwa bado umeajiriwa. Shetani alikuwa ategemea kwamba leo ungelikuwa kwenye cheo ulicho nacho. Shetani alikuwa ategemea kwamba mpaka leo bado uko na mume wako na mke wako, bado mnasema mnapendana. Shetani alikuwa ategemei, lakini Bwana amekuwa anaweka ulinzi, anapiga piga maadui, anaangusha angusha upinzani ili akufikisha hapo ulipofika leo. Na nataka niseme ya kwamba unakwenda mbali zaidi, unakwenda kwenye utukufu mkubwa zaidi, unakwenda kwenye neema kubwa zaidi, unakwenda kwenye baraka pana zaidi. Usimwogope shetani. Kwa Bwana akatumia kanisa la Korinto kupeleka misaada kanisa la Yerusalemu. Na ndio maana ningependa kusema napomalizia ni kitabu kile cha Esther, kitabu cha Esther, kitabu cha Esther sura ya 9, ni kitabu chenye sura 10 tu, lakini utashangaa kitu kimoja kwamba kuna sura 10. Katika hizi sura 10 neno Mungu halijatajwa hata mara moja, na ndiyo hasa nitaka nikusaidie kitu hicho mchana wa leo. Wengi kuna namna mngetaka Mungu afanye kulingana na mnavyotaka ninyi, kulingana na mnavyopenda ninyi, lakini unaweza ukaona kitabu kizima hiki cha Esther, neno Mungu halionekani, lakini utendaji wa Mungu upo kazini kila ukurasa, kila sura Mungu yupo kazini. Sema amen kwa Bwana. Sura ya pili pale, huyu binti Esther, huyu binti mfahamu ya kwamba alikuwa ni binti ambaye ni yatima, anaishi akilelewa na mjomba wake anaitwa Mordekai. Huyu binti ghafla kuna nafasi na fursa ya kuwa mke wa mfalme, anakwenda kwenye mchakato wa kutafuta nani awe ni mke wa mfalme Ahasuero. Maandiko yanasema ya kwamba huyu binti ni Mwebrania, yeye sio mtu wa Babeli, na anakwenda kwenye mchakato. Mjomba wake Mordekai amemseti vizuri, kamwandaa vizuri. Niruhusu niseme kitu cha kichungaji kidogo, na niruhusu niseme kitu cha kichungaji. Anamwambia ukienda kule kwenye mchakato usiseme wewe ni kabila gani, usiseme wewe umetokea wapi, usiseme wewe ni Mwebrania, kaa kimya, nyamaza. Anamuonya usiende kujitangaza familia yenu ni familia gani. Anampa hilo angalisho. Kwenye niseme kidogo kwa vijana wa kizazi cha leo, ninyi ni watu ambao mnapenda kuwa kila kitu wazi, the transparency sijui season. Nataka niseme ya kwamba sio kila kitu ni chakula cha kila mtu. Kila kidogo uko Facebook, mchumba wangu huyo hapo, na yeye mwenyewe umempiga picha, unamrusha pale. Shetani anaona, mapepo yanaona, na wasiokutakia mema wanaona pia. Umenunua gari jipya, chwa, uko pale. Ni muhimu sana. Kuna vitu ni kwa ajili ya familia tu, baba yako na mama yako tu. Kuna vitu ni kwa ajili ya wale watu wa karibu nawe tu, Sio kwa matumizi ya kila mtu. Semeni amina wa Kristo. Matumizi sio kwa kila mtu, ni kwa ajili ya watu wachache, baba yako, mama yako tu, watu wachache. Wewe umeanza kuropoka ropoka, unapiga picha, unachukua kamera yako kwa nyuma nyuma hivi unajipiga, kwa mbele mbele unajipiga, halafu mnaelewa ninachozungumza. Unachukua na ya kushoto unapiga, halafu kuna picha nazionaga wanafunga mdomo. Kumbe mnaelewa haya mambo. We, Mordekai anamwambia binti yangu Esther, kule ukienda usiseme unatokea wapi, so waambie watu, kaa kimya, ingia kwenye mchakato, jifunzeni kuwa wakimya. Kwa hiyo Biblia inasema ya kwamba akamwambia usiende kuzungumza. Na napenda pia hata Naomi alipokuwa anamtrain Ruthi mkamwana wake, wamerudi kule Yerusalemu wakati neema imeshuka, akiwa amekwenda mashambani kutafuta chakula, anakutana na Boaz. Boaz anaanza kumuonyesha upendo. Anaporudi yule binti Ruthi kumwambia mama mkwe wake ya kwamba nimeenda kuna baba mmoja hivi, huyo baba akanihudumia, akasema mimi si kote kote ngano shambani, akanitenga, nikakaa nikala na ndugu zake na familia yake, tena akanionyesha upendo. Baba anamuuliza vizuri, hebu mwanangu sema vizuri. Mama na mwanangu, sasa binti anaongea tu, mama anaelewa kwa mbali zaidi, anaona sasa, mwanangu, next time ukienda piga angel face ya kutosha, weka foundation ya kutosha, jiweke sawa sawa mwanangu, tembea mtembeo mzuri mbele yake, maana ndio fursa imetokea hiyo tayari. Hiyo dili usiache. Kuna mambo lazima tujifunze kuambia watoto wetu tukiwa majumbani vyetu. Tunaambia mwanangu, hii iko hivi, mlango uko hivi, kuna neema hii. Unaongea na mwanao taratibu, kumuingizia akili. Wanawake wazee wawape akili wanawake vijana. Haleluya! Kuna vitu sio kiroho tu peke yake, ni akili. Unapewa akili, unaongezewa akili, unaongezewa ufahamu na maarifa, unapata kujua zaidi vitu. Kuna nafasi ya kunena kwa lugha, kuna nafasi ya kuomba katika roho, lakini kuna nafasi na akili yako pia inakuwa imetanuliwa. Akili imetanuliwa, imetengenezwa kwa ajili ya level fulani ya maisha, kwa ajili ya kiwango kingine cha maisha. Nisaidie kusema amina kwa Yesu Kristo. Sasa huyu binti kapitia matatizo mengi sana, lakini baada ya mifungo ya siku 3 na nini, kaenda kwa mfalme, kafanikiwa. Hatimaye mjomba wake Mordekai kapata kibali. Mordekai kamwambia, jamaa anataka kutuua sisi. Pata habari kwamba Haman anataka tuteketeze, tusibaki hapa Babeli. Nenda kwa mfalme, mwambie mfalme ya kwamba alisema ya kwamba unaweza ukamwambia chochote atakupa, ongea naye. Ndipo Esther anakwenda kwa mfalme. Simama kwa miguu yako. Akienda kwa mfalme anaomba na anapewa. Na haya ndio nataka nikuombee, Bwana akupe katika jina la Yesu Kristo. Uko tayari kupokea hayo ambayo Bwana alifanya kwa Esther na Wayahudi waliokuwa uhamishoni Babeli? Kama uko tayari sema amen kwa Bwana. Sikia andiko, fungua kitabu kile cha Esther sura ya 9. Sura ya 9 nasema, hata ulipofika mwezi wa 12 ndipo mwezi wa Adari, siku yake ya 13, tarehe 13, amri ya mfalme na mbiu yake ilipowadia kutekelezwa, ambayo siku ile adui za Wayahudi. Sikia, kulikuwa kuna amri ya mfalme dhidi ya maadui wa Wayahudi. Sema amen kwa Yesu Kristo. Bwana anayo ahadi, anayo amri dhidi ya maadui zako, na amesema katika mwezi wa Kadra, tarehe hiyo sijui ngapi, anasema ndipo ilitakiwa ile amri itimizwe. Mimi naomba leo tunapokuombea, Bwana ashughulike na maadui wa uchumi wako, maadui wa maono yako, maadui wa utumishi wako, maadui wa vipawa vyako. Bwana ashughulike nao. Anasema wakaanza maombi, anasema amri ya mfalme na mbiu ilipowadia kwa kutekelezwa, ambayo siku ile adui za Wayahudi walitumaini kuwatawala, bali kumebadilika kinyume, hata Wayahudi waliwatawala wale waliowachukia. Maana yake ni kwamba wale wa Babeli walitaka watawale Wayahudi, Wayahudi walikuwa wamewachukia wale Wababeli walikuwa wamewachukia Wayahudi. Bwana akafanya pindua pindua yale ambayo Wababeli walitaka wayafanye kwa Wayahudi, Mungu akayafanya yaende kufanywa kwa wale wa Babeli. Biblia inasema wale walikuwa wamewachukia, wale waliokuwa hawatakii neema. Kuna watu, kuna mazingira, kuna hali ambayo haikutakii neema kwa wakati wako wa sasa na ujao. Bwana afanye kinyume chake katika jina la Yesu Kristo. Nasema Bwana afanye kinyume chake katika jina la Yesu Kristo. Sikia mstari wa pili. Siku ile Wayahudi wakakusanyika mjini mwao katika majimbo yote ya mfalme Ahasuero ili kuwatia mikono wale waliowatakia hasara. Waliokuwa wanawatakia nini watu wa Mungu? Wanaokutakia nini wewe maisha yako? Wanaokutakia hasara, wanaokuombea hasara, watoto wako wa madawa ya kulevya, wapiga debe, wabuya unga, watoto wako wa wachovu, mme wako awe mchovu, mke wako awe mchovu, familia yenu msitoke. Wanaokutia hasara, Bwana ashughulike nao sasa katika jina la Yesu Kristo. Kuna ambao wanataka iwe hasara tu, kazini hasara, watoto hasara, mme hasara, mke hasara, biashara hasara, uchumi hasara. Bwana yuko hapa mchana wa leo, atashughulika nao. Amini katika jina la Yesu Kristo. Siku ile ile Wayahudi wakakusanyika mjini mwao katika majimbo yote ya mfalme Ahasuero ili kuwatia mikono wale waliotakia hasara, wala asiweze mtu kuwazuia, kwa kuwa hofu yao imewaangukia watu wote. Hii ni hofu ya Wayahudi imewaangukia Wababeli wote. Nao maakida wa majimbo na majumba na majumbe na maliwali na wale waliotawanyika, wale waliofanya shughuli za kifalme, yani wale government officials, watu wa kiserikali, watu wa kule ofisini serikalini, waliwasaidia Wayahudi. Bwana akawaleta watu kutoka serikalini, serikali ya Ahasuero kuja kuwasaidia Wayahudi na kuombea Bwana atume wasaidizi wa kukusaidia katika mapambano ulionayo.
Amen.
Bwana akupe watu, Bwana akupe wenye nguvu, sio watu dhaifu, watu wenye mamlaka, watu wenye nafasi, watu wenye sauti, watu wenye kukubalika, waje wakutetee maisha yako. Bwana akupe. Sema amina kwa Yesu Kristo.
Amen.
Sema tena amina, upokee mchana wa leo.
Amen.
Bwana akupe watu kutoka kwenye nafasi nafasi, kwenye nafasi nafasi, waseme mpeni kazi mtu huyu, waseme mpeni biashara hii mtu huyu, waseme mpe mradi huu mtu huyu, mpeni cheo mtu huyu. Bwana walete maishani mwako katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Waseme huyu mpeni. Bwana akuletee watu hao ambao wakisema ndio, ndio yao inakwenda mbali sana. Wakisema upate, pata yao, kauli yao inakwenda mbali sana. Oh, Bwana walete.
Amen.
Tunawatamka waje katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tunaomba walete katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tunakwambia Bwana wasababishe waje katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Waseme kwa ajili ya biashara yako, waseme kwa ajili ya kampuni yako. Kwa nini kampuni yako ndio haiendi vizuri, zingine zinaenda vizuri? Bwana awalete officials waje waseme kwa ajili ya kampuni yako. Bwana alete watu waje kusema hii lazima afanikiwe, huyu ana vigezo apate. Bwana walete waseme chukua kile cheo katika jina la Yesu Kristo. Waseme chukua ile nafasi katika jina la Yesu Kristo, upate stahiki zako na zaidi ya stahiki zako.
Amen.
Sema amina nzuri ya washindi nyumbani mwa Bwana.
Amen.
Anasema nao maakida wa majimbo, hawa ni governors hao, na majumbe ni kama governor, kama mtu mkubwa sana. Governor anasema huu mradi wa nani atapewa fulani, hii kazi utapewa wewe, hii biashara utapewa wewe.
Amen.
Sema amina kwa Yesu Kristo. Majumbe na maliwali na wale waliofanya shughuli za mfalme waliwasaidia Wayahudi, waliwasaidia watu wa Mungu, walikusaidia baba mama uliyoko mahali hapa, waliwasaidia watu wa Mungu. Pokeeni katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Kwa sababu hofu ya Mordekai iliwaangukia. Mordekai aliyekuwa amekusudia kuuawa akawa anatisha pale Babeli, akawa anatisha pale Babeli. Umekuwa unaonekana hauna utisho, utisho wako unakuja. Ulipangiwa uharibikiwe, vitu vyako vife, uchumi ufe, biashara ife, cheo kife, ajira ife. Nasema katika jina la Yesu Kristo, haitakufa.
Amen.
Haitakufa.
Amen.
Haifi kazi.
Amen.
Haifi biashara.
Amen.
Hafi biashara yako.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nakuombea katika jina la Yesu Kristo. Nakuombea na rivasi mapepo, majini, uchawi, ulozi uliokuwa unatafuna uchumi, biashara zako, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, toka! Nakemea, toka katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana atafanya muujiza kwako. Nasema Bwana atafanya muujiza kwako.
Amen.
Nasema Bwana atafanya miujiza kwenu.
Amen.
Sikia, wala sijamaliza hii habari, natisha sana. Kwa sababu hofu ya Mordekai iliwaangukia. Kuna hofu. Watu wamekuwa na kuona poa sana. Bwana anataka kuweka utisho juu yako.
Amen.
Watu wamekuwa na kuchukulia poa mno. Sasa Bwana anakuvika, anakuvika vazi la utukufu.
Amen.
Bwana anakuvika vazi, wakikuona wanaona nuru na mng'ao wa Bwana.
Amen.
Kipaji cha uso wako kitang'aa tena.
Amen.
Nuru ya uso wako itang'aa tena.
Amen.
Uso wako utakuwa na mvuto tena.
Amen.
Nasema hana mvuto, wewe utakuwa na mvuto katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu hofu ya Mordekai imewaangukia. Kwa sababu hofu ya Mordekai imewaangukia. Maana Mordekai alikuwa mkuu nyumbani mwa mfalme. Roho ya ukuu ishuke juu yako. Na sifa yake ilivuma, utavuma tena. Nasema utavuma tena.
Amen.
Natamka utavuma tena.
Amen.
Natabiri utavuma tena.
Amen.
Natangaza utavuma tena.
Amen.
Naamuru ukavume tena.
Amen.
Vuma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Katika majimbo yote utavuma kila mahali.
Amen.
Hapa ametumia kila jimbo, utavuma kila upande, utavuma kulia, utavuma kushoto, utavuma kwa mbele, utavuma kwa nyuma, utavuma kila upande, utavuma kiuchumi, kibiashara, kimasomo, kielimu, kiutumishi, kihuduma, utavuma tena katika jina la Yesu Kristo.
Amen. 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 Amen.
Kwa kuwa huyo Mordekai amezidi kutukuzwa. Uwi. Mordekai amezidi kutukuzwa. Mordekai unatukuzwa tena.
Amen.
Katikati ya mapito unayoyapitia, Bwana ataweka utukufu wake juu yako.
Amen.
Utakuwa na utukufu wa kiukoo. Ukoo wenu ulikuwa ni ukoo uliochoka, ukoo wenu mtaanza kutukuzwa tena.
Amen.
Jiandaeni, kuna neema inakuja ukooni mwenu. Watoto wako, uzao wako, neema inakuja. Tunatamka utukufu kwako katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Walikuona umechoka, na ni kweli ulikuwa kama umechoka, lakini siku zako za mwisho zina utukufu na ukuja wa nguvu sana. Ni kweli ulikuwa umevurugikiwa, lakini siku zako za utukufu zimefika tena. Sema amina kwa Bwana Yesu Kristo. Mordekai amezidi kutukuzwa, bali Wayahudi wakawapiga maadui zao wote mapigo ya upanga. Wayahudi ndio ninyi nawatamkia, wakawapiga maadui zao mapigo ya upanga, wakawapiga mapigo na wakawachinja machinjo, chinja. Haleluya.
Amen.
Wakapiga maangamizo, wakawaangamiza, wakawatenda kama wapendavyo wale waliowachukia, yani wakawapiga sawasawa. Ndiyo maana katika ibada kama hizi za neno la imani tuna fursa ya kumpiga shetani kisawasawa. Piga sawasawa shetani. Nasema piga sawasawa shetani. Nasema mpige sawasawa shetani. Maana yeye akikupatia nafasi ya kuachilia, akipataga nafasi ya kumwingilia mume wako anamvurugaga sana. Akipata nafasi kwa mke wako anamvuruga sana. Akipata nafasi kwa watoto wako unajua jinsi alivyovuruga ama anavyovuruga. Wewe ukipata neema, upako uliotanda katika anga hili, neema iliyopo katika ibada hii, piga shetani sawa sawa. Piga sawa sawa shetani katika jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba maana silaha zetu zina nguvu katika Mungu hata kuangusha nini? Hata kuangusha vitu gani? Sema leo mpige shetani. Muda mchache ujao nawaita hapa madhabahuni. Piga. Ukipata fursa ya kumtandika, mtandike sawa sawa. Yeye hakuhurumii. Anasema katika Yohana 10:10, anasema mwivi haji ili aibe, kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Yeye akija kwako ni kuchinja, kuharibu na kuua. Wewe kwa nini umspare? Kwa nini umhurumie? Piga shetani. Wayahudi wakawapiga waliokuwa wanawachukia kwa upanga, wakawapiga kwa mapanga, wakawapiga kwa mateso, wakawafanya kama walivyokuwa wanataka wafanye. Leo kila roho inayopingana nawe, fanya kama ambavyo unasikia unataka uitendee, iharibu, ichafue, ivuruge, iteketeze katika jina la Yesu Kristo. Uwepo wa Bwana umetanda mahali hapa. Nasema uwepo wa Bwana umetanda mahali hapa. Hii habari siwezi kuimalizia. Roho wa Bwana anasema ni wakati wa maombi. Nimalizie kitu kimoja niseme juu yako ya kwamba Esther, mfalme Ahasuero akaenda kwa Esther, akamwambia Esther, nimefanya kazi nimemaliza. Wale maadui zenu nimepiga, walikuwa 500, wanaume 500 tumewapiga. Mfalme mwenyewe anasema tumewateketeza hawa maadui zenu wanaume 500 tumewaua kwa upanga. Ahasuero anasema tumeua kwa upanga maadui zenu 500. Anamuuliza Esther, unataka kitu kingine zaidi? Unataka nini? Esther anamwambia hapana, bado kuna kitu kimoja nataka. Anasema nataka watoto wa Hamani. Hamani ana watoto 10 wa kiume, nasema nao nawataka. Anasema nao watoto wa Hamani 10 nao waje wauawe. Hey, hey. Rabababashaka, rakabashaka, rekabashaka. Usisanzie chochote leo, mshughulikie shetani. Roho ya imani imeshuka, roho ya uamsho imeshuka, moto wa Bwana umeshuka, moto wa Bwana uko mahali hapa. Tunamshambulia shetani. Anza kuomba maombi ya imani, shambulia, fanya vita, fanya vita, fanya vita, fanya vita, fanyeni vita, fanya vita. Unadai ukombozi wa uzao, unadai ukombozi wa kazi, unadai urejesho wa ajira, cheo chako, uzao wako, biashara yako, uchumi wako, masomo yako, familia yako, ukoo wako. Fanya vita mwanamke, fanya vita mwanamume. Shetani amekunyanyasa muda mrefu, inatosha, inatosha. Mshughulikie shetani. Roho ya imani iko mahali hapa, roho ya imani iko mahali hapa. Roho ya nguvu ya miujiza ya kimungu inatamalaki. Raka pasaka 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 pasaka. Oh, kaba, fanya urejesho kwa Pasaka. Dai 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 dai. Raka pasaka reka pasika rika patata posika. Ni mgeuko, ni mgeuko, ni mgeuko, ni mgeuko, ni mgeuko, ni mgeuko, ni mgeuko. Ni roho ya ugeuko. Roho wa Kristo anafanya mgeuko. Rakababababashika rekatarabosika. Mme wako anageuka, mme wako anageuka, mke wako anageuka, mke wako anageuka, watoto wako wanageuka, watoto wako wanageuka, watoto wako wanageuka. Bosi wako anabadilishwa, bosi wako anabadilishwa. Bwana anaingilia kati. Orabashaka bashaka Rekatatatatatatatata. Rakapapapapapa. Rakapapapapapapa. Bwana anafanya pindua pindua. Bwana anafanya geuza geuza. Bwana anafanya geuza. Rakapapapapapa. Pa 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 pa. Ka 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 ka. Raka ka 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 ka. Pa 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 pa. Koka ka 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 ka. Pokea pokea pokea. Pokea pokea pokea. Pokea pokea pokea. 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 Natamka pokea. Natamka pokea. Pokea. Natamka pokea. Natamka pokea. Natamka pokea. Natamka pokea. Natamka pokea. Pokea, pokea. Natamka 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 pokea. Pokea, pokea, pokea. Natamka pokea. Natamka pokea. Pokea, pokea, pokea. Pokea, pokea, pokea. Natamka pokea. Natamka pokea. Mama pokea, mama. Mama pokea. Mama pokea. Pokea, pokea. Pokea, pokea. Katika jina la Yesu. Pokea. Natamka pokea. Natangaza pokea. Naamuru pokea. Katika jina la Yesu pokea. Pokea, pokea, pokea. Katika jina la Yesu pokea. Katika jina la Yesu pokea. Pokea, pokea. Pokea, pokea. Pokeeni watumishi. Pokeeni watu wa Mungu. Pokeeni watu wa Mungu. Haja ya moyo wako, matamanio ya moyo wako. Pokea. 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 Mama pokea. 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 Kwa jina la Yesu pokea. Kwa jina la Yesu pokea. Kwa jina la Yesu pokea. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Ninaamuru pokea. Ninaamuru pokea. Ninaamuru pokea. Pokea kazi. Pokea ajira. Pokea biashara. Pokea uchumi. Pokea watoto. Pokea mume. Pokea mke. Pokea elimu. Pokea, pokea. Pokea. Pokea.
Hallelujah.
Rakapapoposika. Kaka kaka kaka. Katika jina la Yesu. Dhibiti, dhibiti katika maombi yale yaliyokuwa shetani ameyakusudia dhidi yako, yageuze yarudi kwake. Watesi wako, watesi wako Bwana ashughulike nao. Watesi wako Bwana akashughulike nao. Rakapasaka rikatarabosika rimasheterebogosika rakapasika ekatarabasika. Bwana shughulika na watesi wanaotesa watu wa Mungu, wanatesa Biashara zao, wanatesa masomo yao, wanatesa ndoa zao, wanatesa watoto wao, wanatesa afya zao. Baba shughulika, Baba shughulikia, Baba fanya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Rakapasaka, rekapashika, edemena mashika, rokobosika. Rikapasaka, rekatarabasika, rimamama mashaka. Kwa jina la Yesu tunang'oa mapando, tunang'oa mashina, tunang'oa matawi, tunakatakata, tunakatakata, tunang'oa na kung'oa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea muujiza, pokea baraka, pokea mpenyo, pokea ushindi kwa jina la Yesu.